Nitakuwa na mengi ya kuzungumza, au sio mengi, lakini nataka yawe kidogo yawe yenye kufahamika inshallah. Mengi yaliyozungumzwa yanatuhusu sisi wanawake, na sisi ndio walengwa wakubwa kwa kweli. Tukiambua watu wanakwenda uchi, sisi ndio tunapata tabu zaidi huko mitaani kwetu, mabarabarani na sehemu nyingine. Mkuu wa mkoa alijinawisha sana, alinao haswa, akasema jamani, jambo na wajia nyie. Kama tulikuwa tukisema mkuu wa mkoa ndio yeye anazuia au jambo fulani, lakini kuanzia leo akina mama, haswa akina mama, sie ndio watu wa mwanzo ambao tuna taarifa nyingi kutoka viamboni, ambao sio ndio tunakaa na hao wachangu au watu ambao wanafanya biashara ya kujiuza. Tuwe tayari kutoa taarifa. Kuna kamati hapa imeundwa, kamati ya watu ambao umeona wamesimama hapo. Tuwe tayari taarifa hata ndogo tuweze kuwafikishia, ili tuna madanguro mengi humo. Ikifika saa 2 wanachukuliwa kina baba barabarani, wanatiwa majumbani kama biashara ya njugu. Ingia toka, ingia itoka, tunashangaa wale wanafanya nini? Mwanamke ni huyu mmoja, lakini anachukua zaidi ya wanawake wanaume 10 na wanamfuata tu. Isije ikawa wanaume hawa ni watoto wetu. Kama ni watoto wetu, basi akina mama hizi taarifa tulilengwa sie sana kuliko akina baba. Na kama tukishirikiana tunaweza. Hilo la kwanza. La pili, tunasema watu wa minanda, lakini sie wenyewe tunapigwa mnanda hapa. Tutake tusitake tunachukuliwa kwa video. Watoto wetu ndio hao wanaubingirisha, ndio Kiswahili hapa hapa tufahamiane. Wanachukuliwa kwa video, zinarushwa. Utaona mimi mmeleta sare na vijora, watu wanacheza mnanda, lakini minanda ile wanaume wanachukua na zinarushwa kwenye mitandao. Mwanao wewe na mwanangu mie. Inna lillahi. Mwanao leo karushwa DJ na hata akimuona hata sema jamani tazameni nungu hiyo. Watoto wetu tunawaruhusu sana, au kina baba wanatupa ruhusa sana. Yaani wakina baba nafikiri hawasemi kitu hapa. Hakuna baba hata mmoja anayesema pasipigwe mnanda, hakuna. 40 kila mtu anazimiliki hapa. Kina baba lawama nitazitupa kwenu. Mkisema nyewe pasipigwe mnanda hapa, inawezekana na mtanga hautapigwa, lakini kama hamkuwa tayari tutapiga ngoma mpaka tufike asubuhi. Lakini akina baba mwe tayari kuzuia minanda. Kama ninyi rijalu, mwe rijali kweli, mtusimamie. Ngoma zinapigwa mpaka saa 6, si saa 6, lakini baada ya magharibi, kwani unajua alikuwa kuna swala, ngoma inasimama, lakini baadaye inaendelea na movies zinarushwa. Jamani, watoto wetu sasa hivi mtoto ambaye haendi chuoni maadili ndo hamna, kwa sababu kama hawa kuna wengine huko viamboni wote wako wazi. Jamani, watoto wetu wako wazi. Kina mama tuna shughuli nyingi za kufanya, lakini si kuangalia watoto wetu. Watoto ambao wanaangaliwa ni wale ambao wako madrasa pengine, lakini ambao wako nje ya madrasa hali ni mbaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na vizazi vyetu insha Allah avipe moyo, na sio wazee atupe moyo, lakini kama si hivyo kwa kweli tuko pabaya. Akina mama tunaweza tujipange, kama itabidi kuwa na diwani tukae naye, vipi tupange mikakati hivi ipangwe. Hawa wanaopiga dufu basi mwisho saa 12. Halafu tunafanya harusi zetu nzuri, tunaziharibu zote, kwa sababu harusi ni ibada, lakini mwisho inakuwa tuna magoma, hakuna amani. Kwani harusi ikiwa haina ngoma haiwi ya kina mama? Bila ngoma harusi haiwi. Basi lakini tukisema kama ngoma ndio harusi, ngoma sio harusi. Ngoma ule bilisi kila mtu kamkalia mbele, lakini sio harusi. Tufanye harusi kama ni ibada, iwe ibada ya kweli, tusijichanganye. Jambo la tatu, nafikiria waheshimiwa masheha wametupa, tulisema sana hatuwapati masheha, lakini Mungu ajalia wamevuta na Allah mpaka tukawa nao pamoja. Masheha tuwape mikono, masheha wetu ni wafahamu, masheha wetu haya tunayafanya haya yote alikuwa tunao pamoja. Ina maana jamani, tuseme huu 40 leo umefikia mwisho. Watu wengi wanasema hatuwezi kufanya mambo mazuri, lakini kumbe ilikuwa siku haijafika.
Lakini kwa uwezo wa Mungu siku imefika, tujitahidini tuboreshe haya yale yaliyoandikwa hapa, tujitahidini tuyatekeleze, na sisi tuwatekelezaji. Usisema juu huko juu huko. Askari wetu hawa hapa, kila mtu alipangwa sheria yake. Kuna watu ambao watapangwa hapa. Nani nimfuate? Ukimpigia mwalimu apite ana habari za kutosha. Ukimpigia mwalimu anataka dakika 10 nyingi. Kuna gurupu la watu wa Nungwi jamani, linalofanyika lolote linarushwa. Hizo dufu hizo zote kwenye watu wa Nungwi zipo. Kuna sare imetumwa, mtoto anakata mwana mwari. Jamani, tujitahidini, yanatuuma sana. Wengine hawayaona, lakini sisi tunayaona. Unaona, huyu ndo mtoto wa fulani ndo wangu. Nafikiri imenifikia hapo, DJ Sharifu, sina mengi, nampita Bizalia. Sijui kuzungumza wewe.
Na umuhimu mkubwa sana kutokana na mambo mengi tu ya kidunia na ya kiakhera. Kwa hiyo mimi nataka nikumbushe wanawake wenzangu. Wanawake wenzangu, nyuma huko katika historia ya Nungwi, ilikuwa Nungwi ni kijiji kizuri, kijiji chenye maadili, kijiji chenye watu wenye kuheshimiana, kijiji ambacho kilikuwa kina sifa hasa ya watu wengi kutaka waje Nungwi. Lakini baada ya muda ikafikia watu kuja Nungwi na mambo zao, wakaanza kutuharibia, wakatuelekeza siko, ikawa pana mporomoko wa maadili. Kwa hiyo nawakumbusha wanawake wenzangu, kuna siku tulipoyaona haya tukasema, jamani, leo twendeni shangwe ili mambo haya yafe, kwa sababu yanatuharibia mwelekeo. Kwa hiyo tukaanza na shangwe letu umrawe jua mpaka kufikia uchwe jua. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, tulichukuliwa na viongozi wanawake wa Nungwi wengi sana, tukenda mpaka Mkokotoni. Lo, mashallah, hatari sana. Tukenda Mkokotoni tukazungumza na viongozi wale, polisi na wengine, lakini hiyo yote ilikuwa ni kasumba ya kwamba tumafanya vibaya, lakini ilikuwa tuna malengo haya tumayofikiria leo. Kufikiria leo huko nyuma, baada ya kutoka Mkokotoni, basi wanawake wengi waliogopa, leo tutakwenda fungwa polisi. Kwa hiyo tuacheni mara moja mambo ya kusema kwamba maadili maadili, tuyaacheni. Kwa hiyo wengine wakakata pande, wengine tukasema hata siku moja tuendelee hivyo hivyo mpaka Allah atakaposhusha neema zake. Kwa hiyo akina mama, kufikia leo tunashukuru sana, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru Mheshimiwa Ayubu, tunawashukuru masheha, tunawashukuru wazee wa mitaa kutusikiliza kilio chetu cha miaka mingi, miaka ambayo tangu ilikuwa kabla ya 2000 tulianza na mchakato huo. Kwa hiyo hatuna budi wanawake wenzangu tuwakubali masheha tutakaposema kwamba jamani, yale mambo yetu yashakuwa zaidi mazuri, twendeni tukasali suna kumuombea dua mheshimiwa wetu Ayubu na masheha na wengine, muje kwa wingi ili tufanikiwe, mambo yawe mazuri, iwe ni heri za dunia na akhera. Kwa hayo yangu nasikia kwamba yamefikia hapo.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Sheha, meza kuu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kwa kuweza kufika hapa na kutimiza lengo ambalo tumelikusudia. Mimi kwa upande wetu katika polisi jamii, katika shehia zote mbili, kuna mambo nataka niyaongelee, nitatoa ushauri na nini tunatakiwa tufanye. Kwa haraka haraka, jambo la kwanza katika hili, ili tuweze kufanikiwa, Tunatakiwa tuwawekee watu mabango. Kwa nini tunatakiwa tufanye hivyo? Ili tutakapokuja kuwa tunachukua labda hizo hatua ambazo za kiasi tunazotaka kufanya, tusiweze kuja kupata lawama. Ina maana tutakapokuwa tunamwambia ulioni bango hilo hapo, la kwanza hilo. Jambo la pili, mimi naomba pia tuwape elimu kwanza, yaani tuweke kipindi fulani, nimuombe Mheshimiwa Sheha na kamati tuwape muda, aidha kabla ya kuchukua hizo hatua, wiki moja tutakubaliana, wiki moja, wiki mbili au mwezi mmoja, ndipo kazi ianze. Yani subirini mama, ngojeni, ngojeni, mawazo yangu mawazo yangu, hebu nisikilizeni jamani, na haki ya kusema. Hiyo ni katiba, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na unajua kwa nini nafanya hivi? Najaribu kuziangalia sheria nini zinasema, ili tutakapokuja kufanya mambo yetu tuweze kuwa na sehemu ya kujitetea pia. Mmenifahamu? Huyo mkija ukimkamata, he, ulinielimisha, utamjibu nini? Umeona sasa, ndio maana nikasema hebu pia tutakapokuwa tunafanya hili suala tuwekeni mabango, tuwapeni elimu na muda wa kujiandaa kufanya hilo swala. Jambo jingine, nyinyi ndo ambao mnaishi na wananchi huko mitaani, tunaomba sasa muweze kutupa taarifa, muweze kutupa taarifa hizo ndizo zitakazotusaidia kuzifanyia kazi, kwa sababu nyie ndo mnaishi nao, mnajua kwamba mtu fulani au nyumba fulani inafanywa jambo fulani. Jambo jingine ambalo nimekusudia ni mashirikiano baina yenu na sisi huku masheha, kamati, na sisi askari wa polisi jamii na ulinzi shirikishi, mashirikiano. Jambo jingine, wamiliki wa majumba hawa wamiliki wa majumba, sheria yetu yani Penal Code ya Zanzibar imezungumza wazi, mtu yoyote anayekuwa amemiliki danguro, anayekuwa amemiliki nini? Danguro, kwenye sheria yetu kifungu 127 kinazungumza wazi. Kwa hivyo hawa watu wenye madanguro hata hawataki muda. Nadhani mnalifahamu eh? Hawa watu wa madanguro hawataki nini? Hawataki muda kwa sababu ni makosa kwa mujibu ya sheria ya Zanzibar. Sijui mmelifahamu eh? Kwa hivyo hawa leteni majina kwa sheha au kwetu sisi leteni tuanze kuwafanyia kazi hata leo. Nadhani mmelifahamu eh? Kosa jingine, hizi adhabu ambazo tutakwenda kuzitoa, tushaandika mabango, tushawapa elimu, adhabu ambazo tutakazokwenda kutolewa zilizosemwa lazima zipate baraka za sheha. Isiwe umemkuta mtu huko ukafanya nini, ukampa adhabu. Kuna kamati, tupo sisi, basi tuite, mzuie, tunakuja tunampa adhabu yake. Nadhani mmenifahamu eh? Nakumbuka hapa msemaji alisema kwamba hizi adhabu kuna watu maalum wa kuzitoa, lakini nyinyi wajibu wenu tusaidieni kuwafichua ili tuweze kuwapata wote wenye kukiuka. Alafu jambo jingine, baada ya mambo yote haya kufanya, tayari tushaanza kuwakamata, tushaanza kuwapeleka kwa sheha, wakapata adhabu zinazostahiki kwa mujibu wa sheria. Tunatakiwa sasa tuje tukae tena, tuje tufanye tathmini kulingana na kikao cha tarehe 18 tulichofanya, tumefanikiwa kwa asilimia ngapi? Mnalifahamu nadhani hilo, nawaahidi. Yaani tuje tufanye tathmini na nini cha kufanya na hichi ambacho activation tunazifanya kwamba tumefikia asilimia ngapi. Nadhani mnalifahamu eh? Na chengine cha mwisho, kitu cha mwisho, mimi nawaomba mtuamini jamani. Nawaomba mfanye nini? Mtuamini. Lakini pia tusiache kuwasomesha dini watoto wetu ili wasije wakawa kama hao tunaanza kuwashughulikia sasa hivi. Mungu atusaidie inshallah.